Dhambi. Ukaona alhabibi, wewe unafanya dhambi, nafsi yako haichukui. Shekhe, wewe bado, yani bado kwelikweli. Umuombe sana Allahu subhanahu wa ta'ala. Umeogopa, uko sawa, nafsi yako haishtui. Ukatukana, uko sawa, nafsi yako haishtuki. Lakini ukafanya dhambi aina yoyote, ukaenda mpaka unafanya zinaa, zinaa yenyewe unatoka unakwenda mpaka unaingia gesti, nafsi yako haishtuki. Lakini gesti umekaa pale umelipia, nafsi yako haishtuki. Shekhe, wewe upo katika nafsi ya hatari sana, na Allahu subhanahu wa ta'ala asipokunusuru wewe utakuwa katika hasara sana utapoenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ama jambo la pili ni kujihoji na kujikosoa mara kwa mara. Ndo hii nafsi sifa yake ni kujihoji na anajikosoa mara kwa mara. Nafsi inayoitwa nafsi lawama, nafsi yenyewe inajilaumu, inajihoji. Ndio maana mimi kila siku nakwambieni, mshindi yoyote aliyefanikiwa katika maisha ni sio mtu aliyeshindana na mtu mwingine, ni mtu aliyeshindana na jana yake. Anaangalia, mimi jana nimefanya nini, na katika jana leo mimi nimeongeza nini. Ndo pahala pale ndo mtu anakuwa anajihesabu na anajikosoa, anapiga hesabu, huyu jana ndio walillahi alhamdu, mimi nimeswali sala tano. Katika sala tano huyu anapiga katika nafsi lawama, anasema katika hizi sala tano mimi jamaa nimeswali swala moja tu, salatu al-asri. Kwa hiyo hapa anavyojihoji manake, na anataka ajirekebishe leo, basi nitajitahidi niongeze jamaa swala mbili, ikiwezekana nifike tano kabisa. Kwa hiyo sifa ya pili ni sifa ambayo ni kujihoji na kujikosoa mara kwa mara. Ukajiona wewe mwaka mpya wa Kiislamu umekwenda umemalizika, haukupiga hesabu ya nini ulichomfanyia Allahu subhanahu wa ta'ala, wewe upo katika hasara. Aya, tukaenda katika mwaka mpya huu, mwaka wa kizungu, leo tupo Disemba 12, Disemba ya 12, bado ukaangalia wewe kuanzia January up to leo mpaka leo hujajitathmini Allahu subhanahu wa ta'ala kwa neema alizokupa wewe. Wenzako wamekufa, wenzako wapo mahospitalini, wenzako wana shida mbalimbali, wewe Allahu subhanahu wa ta'ala akakuweka hapa, bado hujatathmini, wewe upo katika hasara kubwa sana. Na haya ni mambo ya kutoogopea qadari. Watu hawaogopi hii qadari. Kama hujitathmini, manake wewe upo katika shida na shida na shida sana. Jambo la tatu, sifa hii nafsi, nitakwenda haraka haraka kutokana na muda wenyewe ulikuwa mdogo. Inaaminika katika kutubu. Hii nafsi inapenda.